Rafa'ahu. Wewe ukiwa mnyenyekevu kwa wenzio, ikiwa ni mtu ambao ni mtu wa watu, unahudumia watu, unawasikiliza watu, Allah anakunyanyua kabla cheo chako. Kuwa mnyenyekevu. Wewe utaona tu watu wanavyokuheshimu, watu wanavyokupenda. Ikitokea kitu unasema, hiki bana kitafanywa na fulani bana. Wallahi yule bana mtu ukimwambia bana awe na kiburi. Mwingine ana uwezo wa kufanya jambo lakini mna ngapi mimi nifanye? Au mnanitoa toa bure tu. Mimi nafikiri mimi mtu sasa wewe nafikiri ni nani atakupenda? Kwani pesa ni nini bwana? Kwani kila kitu lazima ulipo duniani bwana? Allah atakulipa tu huko. Tena huko tena malipo yake ni makubwa zaidi. Pale ambapo watu wote washakata tamaa, Allah anakuonesha bwana yako ndi haya. Ndio maana yule mtu akitapopewa kitabu chake kwa mkono wa kuume atachanganyikiwa, atasema ha umuqra'u kitabia, someni daftari langu hili. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa nina yakini nitakutana na hisabu zangu. Umeona? Lakini yule mtu ambaye takabara, akapewa kitabu kwa mkono wa kushoto, atasema ya laitani lam uta kitabia, natamani nisingepewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, na wala hisabu zangu singezijua, hazina haja kuzijua. Ya laitaha kanat alqadhiya, ningeliangamia, mauti ungekuja ukaniangamiza mara moja nikaashiria mbali. Hana hisabu sasa. Ma aghna anni mali, mali yangu haikunifaa kitu. Halaka anni sultani, cheo changu kimeniangamiza. Alikuwa anatembea pengine kwenye Prado au kwenye gari, sio mchezo, hama kama wanavyosema. Kama litakuwa gari hilo kwa kipindi hiki ndio lina thamani zaidi. Piga pale kio tinted. Anafika kwenye madimbu kama wakati huu wa mvua, mwagia mwagia watu maji. Watu alafu anafungua kwenye kioo. Oh, sorry. Anamwambia, sina wanavyosema hivyo, sio? Sorry. Au wakati mwingine anaweza kushoka, shilingi ngapi kwa fua? Anaingia hapa. Wanasema anaingia katika mfuko wa fleti. Haingii bado gorofani tu hapo. Wanasema bwana mmoja alipata pesa. Akaenda kwa kuta wale kina mama wanapiga pika vitumbua na nini, piga piga mateke. Baba, mbona unatuone baba baba? Anasema mleta uchafu tu hapa. Kipengele kile kikundi kimejikusanya kinataka kumshtaki. Anasema msiende kunishtaki. Kwani shilingi ngapi? Sabuni nilichomwaga. Baba ngoja tupige hesabu. Umehesabu pengine hata laki haijafika. Hata laki haijafika bwana. Pengine kila yule mama pengine katoka na vitumbua vyake au na maandazi yake anauza, pengine anapata shilingi 3,000. Mwingine shilingi 2,000 akale na watoto wake. Kwa hiyo anaingia mfukoni. Lazima mtachukua hiyo. Au anaenda mtu sema anamzaba mtu kibao pa. Wakati anaugulia namna analipwa 10,000. Hiyo ni kiburi. Utapendwa kweli katika jamii? Huwezi ukapendwa katika jamii. Ha? Utabaki na pesa zako. Na hakuna mtu ambaye anakinai kama mwanadamu. Sikusudii kukinai kule na kusudia. Yaani mwanadamu, kuna baadhi ya wanadamu, nikisema binadamu nitakosea wote nitakosea. Lakini kuna baadhi ya binadamu iko tayari kuisema na ziki yake kuliko ni kwenda kuomba pesa kwa mtu mwenye kiburi. Bas, anasema mimi bwana ugali wangu na bamia, kama bwana mmoja anasema amba mwele zangu, yeye atabamia amba mwele, basi mimi zinanitosha. Kwani baba alishakuja kukuomba mimi hata chumvi? Si mwenyewe najisaidia. Si ndio? Kwa hiyo kiburi sio kizuri. Kwa hiyo matokeo ya kiburi ya Iblis, lakini akasema Mtume sana katika hadithi hiyo, waman takabbara wada'ahu Allah, na mwenye kufanya kiburi Allah anamshusha. Kama Iblis alipoambiwa sujudie Adam, msujudie Adam, akasema mimi nisujudie hiki kitu ambacho kimeumbwa kwa udongo na mimi umeniumba kwa moto. Allah akamwona si lolote, akamwambia wewe umelaaniwa, shuka. Na huyu mwanadamu ana kheri kubwa. Kwa hiyo man tawadha lillah rafa'ahu Allah, rafa'ahu. Yeyote atakayekuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah, Allah humnyanyua mtu huyo kicheo na kiheshima. Waman takabbara, na atakayefanya kibri, wada'ahu Allah, Allah anamshusha.
Yaani mtu anaweza kuonekana katika jamii yeye amewazidi wenzake, ni msomi na ana maarifa na nini, lakini kuhusiana na kiburi yake watu watamtangulizi, wala hata habari naye hawana, wala hawamtaji kabisa, kwa sababu ya kiburi ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo tumeona katika hiki kisa faida au mimi tunasema matokeo ya kiburi. Kwa hiyo Allah akamtoa. Tuje katika faida ya tatu, Adam laisa awwalu man sakana al-ard. Adam sio wa kwanza kukaa ardhini. Narudia tena, niliwahi kuulizwa swali hilo. Sasa sikumbuki nilijibu vipi, lakini nilisema pengine wanapatia au pengine labda ni kutaka kuwa wao ni wavumbuzi, kujifanya wao ni wavumbuzi. Wazungu sio kama yote tunawakubalia. Kusema eti mzungu ndo alivumbua ziwa Victoria, maakul. Kwanza kwa kimazingira tu mu maakul. Sawa? Kwa sababu wa kwanza kuishi katika nchi hizi hakuwa mzungu. Sasa iweje mtu mzungu katoka mbali kaja akagundua? Lakini kuna historia moja imeelezwa, sio kama yeye ndo alivumbua, lakini kulikuwa na watu wahusika katika maeneo hayo walikuwa hawajui. Kulikuwa na watu wanataka kuweka mradi wa kuvua katika ziwa Tanganyika, na katika utafiti ziwa Tanganyika ndo ziwa lenye kina kikubwa duniani. Na utafiti uliofanywa na wazungu wanasema Watanzania namna wanavovua ziwa Tanganyika, ina maana lile ziwa halijaguswa. Yaani wale samaki wale wenyewe kabisa hawajaguswa. Samaki wenyewe wako chini kabisa kwa sababu kuna kina kirefu. Huwezi ukaenda ukavua kwa kama hao wanavovua kwa nyavu. Hizi ziko juu juu tu, au kavua kwa ndoano. Ufikii kule chini. Inatakiwa meli makubwa makubwa yale ambayo yakimwaga nyavu, nyavu zinakwenda mita 300 chini. Sasa wakati wanaweka ule mradi mpango kazi wao, wakampelekea mtafiti mmoja magharibi huko, kauangalia, akasema nyinyi mnatakiwa kwanza muwe na mameli makubwa makubwa ya kuvua. La pili muwe na kiwanda ambacho kina mafriza makubwa kweli kweli kusindika hawa samaki. Kwamba jenereta wekwa kitako ukaonekana ule mtu. Hata tunasema huyu hajavumbua. Sema kuna wale wahusika walikuwa hawajui. Hatusemi huyu mzungu aligundua vile. Lakini hawa wenzetu wana utundu utundu wa mambo fulani fulani. Sisi wanapenda ni waoga au kutokana na labda na kipato. Sio tumeona eh? Sasa wanasema hizi tafiti hizi Uislamu hazikuzitenga hizi tafiti. Kusema tafiti hizi bwana hazifai. Bali tafiti hizi zinakubaliwa. Anasema nyinyi wenyewe mnafahamu kwa mwanadamu sio alianza hivi, alianza vile, alianza hivi. Haya majina mimi najua kwa Kiarabu eh? Fa insanu sui jawihu huwa aqdamu insanin hafriyun, thumma yalihi insanu bakinu, thumma insanu sulu, fa insanu biltadawan, thumma hapa ameandika kwa Kiarabu haldabarji, thumma insanu Rhodesia. Yani hawa wanadamu wanavyokwenda hatua kwa hatua, si ndio? Hasa anasema tafiti hizi tafiti pengine zina ukweli. Ukija kuangalia na aya ya Allah aliposema, anaambia malaika inni, akisema ile idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwa mimi nataka kuumba katika ardhi khalifa. Ala, wafasiri wakagawanyika sehemu mbili. Hii khalifa maana yake nini? Wakasema khalifa huyu hapa ardhini kulikuwa na mtu mwingine, kwa hiyo Allah akamleta khalifa. Na khalifa katika lugha ya Kiarabu ni yule ambaye anayekuja badili ya mtu fulani. Kama sisi tunavyosema Abubakari ni khalifa wa Rasulillah. Abubakari ni khalifa wa Rasulillah. Abubakari amekuja kumlivu mtume, na Abubakari naye akaliviwa na Umar. Kwa hiyo khalifatu athani baada ya Abi Bakri Umar, na khalifa wa tatu baada ya Umar ni Uthman. Kwa hiyo hawa wanaliviana, ndio maana ya khalifa. Sisi tumeona ala, kumbe Allah aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, Ala, kumbe alikuwa anakusudia ardhini kulikuwa na watu ambao wameishi. Kwa hiyo yale mafuvu ambayo yanafanyiwa katika tafiti zile zinapelekwa maabara kule, naangaliwa yale jamajim. Jamajim yale mafuvu yale kwa Kiarabu inaitwa jamajim, na mifupa iliyopondeka pondeka, sawa, vile vyote vile vimeangaliwa, wakafanya utafiti, wakasema hivi bwana, umri wake vilikuwa pengine milioni sana, vilikuwa miaka milioni iliyopita. Umeona? Kwa hiyo pengine tafiti zao hawa zikawa zina ukweli, kumgundua mwanadamu huyu, fuvu hili, huyu alikuwa pengine miaka milioni na huko iliyopita. Sawa? Na wakija wakiangalia aya ya Allah, inni jailun fil ardi khalifa, ala ikawa na maana hiyo. Lakini maana ya pili ya khalifa, ile ya kwanza ina kundi la watu wengi ambaye duniani hapa kulikuwa na watu wamekaa, sio Adam wa mwanzo kukaa. Alafu anasema vile vile mazingira, malaika walijuaje? Malaika, Allah alipoambia malaika inni jailun fil ardi khalifa, malaika walisemaje? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wanasema maneno haya malaika waliyapata wapi? Ya kuwa unaumba kiumbe ambao watafanya uharibifu katika ardhi, watamwaga damu, wa nahnu nusabbihu laka wa nuqaddisu laka, na sisi tunakusabihi wewe na tunakutukuza. Kama shida yako kusabihiwa tu, sisi tayari tunakutukuza na tunakuheshimu. Hasa yale atamwaga damu waliyapata wapi? Ndio anasema ala, malaika walijua yale kupitia na mwanadamu yule wa mwanzo au.